Jana bwana, nilikusanueni story kuhusiana na namna ya kuzingatia sifa za mwanamke wa kuoa na nikakuwekeeni hapa kabisa mawaidha ya Sheikh Kipozeo. So kama ulipitwa na hiyo story, rejea story zilizopo chini hapo, then utapata kujifunza kitu. Sasa huku na kule kumekuwa kuna kero nyingi sana za wale watu wanaotaka kuingia kwenye ndoa na kuanza kuomba michango ya harusi bana. Wale watu bwana, changamoto kweli. Utakuta we mwenyewe una shida kede kede, una madeni kibao, alafu unarejea zako nyumbani na mawazo ya hapa na pale, ukiwa unawaza na kuwazua jinsi gani utatatua shida zako, lakini ile kuingia zako ndani tu, unakutana na kadi ya mchango wa harusi. Ommy Dimpoz ameamua kutoa kavu na mbichi kwa wale watu wanaotuma sana kadi za michango ya harusi, alafu ndoa zenyewe hazidumu, yani wiki mbili tu imevunjika. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip akiwa anatoa yake ya moyoni, kwa maana ameona haya mambo mbona yanakuwa yanazidi sana, yako serious ede. Yani hizi shida zilizopo na hii ndo 2020, lakini michango ya harusi vipi, mbona inakuwa mingi sana? Ambapo hiyo video clip ameambatanisha na neno mimi sichangi, yani kwa msisitizo, alafu tena kaliandika kwa herufi kubwa. So fanya kumsikiliza kwenye hii video clip Ommy Dimpoz akitoa ya kwake ya moyoni kuhusiana na michango ya harusi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kabisa kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na fast food. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia viatu, mikoba, saa pamoja na magauni mbalimbali. Mbali na hiyo, David Sportswear pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear kwa raba kali kabisa na bei affordable. Enjoy.
Ndugu zangu, naomba muelewe mambo yamebadilika. Hivi hadi leo kwa nini tunatumiana ni message za michango ya harusi? Tena mtu anakupangia kabisa kima cha chini 500,000. Hiyo 500,000 hiyo yani sio 500,000 ya Zimbabwe, 500,000 ya Tanzania. Makitaka unamchangia mgonjwa wa corona tena. Sio wasanii ndo tunaonewa kweli kweli. Unatoa hela na ukifika harusini, jamani, staka ingia njoo uimbe. Basi unapotea tena mic pale, kata kata kata, funua. Tuoneane huruma bwana. Starehe ukapate wewe, kuchanga tuchangie sisi. Siku mbili mmetiana misingi, mmeachana. Ndo nini sasa? Siku mbili uko mtaani, kaniacha mwenzangu mwanaume malaya kama nini? Mchango wangu mie umeusahau tena. Mimi sichangi.